Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Bana mtazamaji wa PTV Tanzania, mbele yenu hapa kuna yule muhindi wa Tanzania Mbosso. Mbosso Khan, inakuwaje bro?
Shwari.
Kama kawa.
Safi.
Bana Mbosso, mashabiki zako wengi sana mtaani wanasema Mbosso, hivi Mbosso ana kitu gani? Kwa sababu kila ngoma anayoachia inapenya sana. Hivi Mbosso, una siri gani wewe ambayo unaifanya mpaka ngoma zako zote mashabiki wazipokee vizuri?
Nafikiri mashabiki zangu ndo wana siri kubwa. Wao ndo wanajua kitu gani wanakipenda kutoka kwenye muziki wangu. Lakini mimi huwa nahakikisha naimba kitu ambacho najua kitaenda kuwafikia watu bila utata. Kutoa nyimbo ambayo watu wataipenda wenyewe bila kulazimishwa. Hiyo ndo siri yangu kubwa. So najitahidi sana kufikiria wimbo ambao najua nikitoa hapa watu watapapenda, hapa watu watapapenda. Yaani najua nyimbo hii ninavyoandika pale hapa pale pole DX mtu atapapenda sana. Yaani najaribu kufikiria kitu tofauti tofauti kuhakikisha nyimbo inaenda bila kulazimishwa.
Ulishawahi kukaa ukatamani kwamba ngoma ambayo nitatoa wiki tatu zijazo imzidi bosi wangu?
Diamond ni mkubwa sana bro. Sijafikia hatua yote ya kutaka kufikia hivyo kwamba nimzidi bosi, hiyo haijafikia bro. Yaani hiyo ni bosi wangu na ni mkubwa sana. Ila mimi napenda ninapotoa kazi yangu ikawafikie mashabiki wangu na wadau wa support muziki wangu. Najitengenezea na mimi nafasi yangu. So hamna kitu ambacho sipendi kama yaanze hayo mambo. Hayo sio mazuri.
Okay Mbosso, tumeona mara nyingi sana huwa ukiwaga kwenye interview mbalimbali unasemaga mimi kwa mfano kama kuna interview moja nilikuwa nakusikia ulisema Tanga kulikuwa kuna show moja ulikuwa unaenda kufanya, lakini ukawa umesema ukajiintroduce kwamba tena nilivyokuwa single hivi. Are you serious bro, wewe ni single?
Eh, mimi nipo single.
Kila siku uko single?
Mimi nipo single. Kwa nini uamini? Kana ni kwa dada yako nipe nioe ndugu yangu. Na sasa hivi nikipata mpenzi naoa moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ai kabisa.
Hivi unadhani kitu gani ambacho kinafanya wasanii wengi sana wasioe haraka?
Maamuzi. Maamuzi. Mimi sina kwamba nataka nioe, wewe kama una dada yako niambie. Mbona hutaki ulijibu hilo?
Mimi najua Mbosso sio haiko single.
Mimi nataka nimuoe dada yako. Niunganishe naye. Mbona mchongo rahisi wote tunaongea hapa?
Una pesa Mbosso? Pesa ipo. Usiniletee usharukani.
Pesa nayo. Wewe unataka bei gani mali? Mali bei gani?
Okay, tuachane masuala dada yangu. Dada yangu Fresh.
Hatuwezi kuacha.
Tuanze kwanza kwenye muonekano. Ni mara chache sana kumuona Mbosso anavaa suti. Iko nini kwako imekuwa tofauti sana kuliko wasanii wengine ambao kwenye muonekano kwenye red carpet hapana sana kuvaa suti, lakini Mbosso imekuwa shida sana kumuona anavaa suti.
Ukiniona nimevaa suti ndugu yangu, kuna tukio linafanana na suti. Eti siwezi naenda kwenye show ya klabu. Excuse me, naenda kwenye show club afu eti nimetia suti. Ni uongo. Suti na sehemu zake. Ndo kama hizi leo unaona kabisa watu wamekula majumba. Lazima nami nitie suti.
Sawa. Muonekano wa juu kuna rasta. Tangu namjua Mbosso ni mara sija kumuona akiweka rasta. Why sasa hivi imekuja rasta?
Kwa sababu kuweka utofauti na Mbosso ambaye mmemzoea. Ndio maana leo hii kuna mamaiki kibao hapa, mnataka kufahamu kwa nini rasta. Huo ndio tofauti ambao tunautafuta. Nimeweka rasta kwa sababu nilikuwa nipo kwenye kushoot video yangu mpya ile inaitwa Fall ambayo imetoka hivi punde, kila mtu kaipokea vizuri na mshukuru Mungu inafanya poa sasa hivi na iko namba 2 on trending. Yeah, uko YouTube na sehemu kwenye platform mbalimbali inafanya vizuri pia. Target ilikuwa ni kuleta mabadiliko. Nishakuwa na muonekano ule kwa muda mrefu sana. Almost miaka 3 sasa hivi au miaka 2 na kipanki. So kufanya kuweka rasta ilikuwa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikihitaji kwa nafsi yangu kwamba sasa hivi nataka kuswitch hivi. Yeah.
Sawa. Nyimbo iliyopita uliweka kope, nini kope nini piko zile. Vitu kama hivyo sawa. Na sasa hivi umekuja na rasta. Ushauri wa kubadilisha muonekano unatokana na madirector au uongozi?
No, mara nyingi mimi mwenyewe sasa nakuwa nafikiria. So ninapofikiria jambo naliwasilisha kwa viongozi. Kama ni sahihi watanishauri, kama baya hawezi kunishauri. Kwa hiyo nilivyoambia viongozi walipenda, sema safi umekuwa unafikiria. Ila lingekuwa hawajalitaka wangi usingeniona nalo. So ukimwona mtu anafanya kitu ujue kimeshapitishwa hicho.
Rudi kwenye ngoma ambayo umetoa ya Fall, ni moja ya ngoma nzuri sana.
Asante sana.
Na nikiangalia baadhi ya nyimbo za Mbosso kwenye baadhi ya mistari kuna maneno ya DX vitu kama hivyo. Ex walikuwa wanakuumiza sana kwenye mahusiano au?
Hapana. Ngoma ambayo nimeimba DX ni moja tu. Ndio hii hapa Fall. Ukisikiza nyimbo zangu zote hakuna neno linaloitwa DX.
Sawa, lakini kuna tuseme ex ambao tumepita, wapenzi wako waliopita design kama hiyo.
Au unazungumzia na wake wangu. Na sometime inatokea kwenye maisha Unaingia kwenye mahusiano, mahusiano yanakuwa yako poa sana. Unavokuwa na maisha yanaendelea kwenye stage nyingine tofauti tofauti, unasahau. So nimesahau, naishi vizuri, maisha mazuri. Ila sasa hivi labda una mtoto mmoja mzuri sana una enjoy naye maisha. Kwa hiyo unakuwa unampa pole DX. Hutakiwi kumpa maneno makali, unamwambia pole DX. Ulikuwa unaweza kumwambia X, ila paka unamwambia DX unampoza, pole kipenzi X wangu. Mwenzako huko bwana da, mambo shata shata.
Kwa hiyo ile kauli ya kusema mwisho wa mahusiano, mwisho wa mapenzi ni uhasama.
Mwisho wa mapenzi?
Ni uhasama.
Hamna, usiamini hivyo. Mbona kuna watu tangu waanze kuwa na mahusiano wameoana na pengine hadi wamezikana. Hakuna kitu kama hicho. Ni vile nyinyi wenyewe mnachagua maisha gani au system gani ya maisha mnaishi.
Tizo alotoa la ya Fall ni moja tizo ambayo ilikuwa kubwa sana. Wengi waliamini mle ndani ni mziki au video ambayo ndani kama ina filamu, lakini kuja kuangalia vile ni tofauti.
Of course ndo tunapenda vile. Huo utofauti ambao muonae, si ndio huwa tuna utofauti, tunautafuta. Mtu unamuona na shoot hivi na shoot hivi, kuja kwa unataka kutuletea movie. Unajua watu wengi walikuwa wanajua labda nataka nitoe movie, kumbe ni nyimbo. So kumbe ni nyimbo. So tunapenda vitu kama hivyo. Hizo huu ndio utofauti ambao tunakuwa tunautafuta.
Kuna interview moja alishia kufanya CEO wa WCB Diamond akasema kwamba Rayvanny hivi karibuni anakuja kutoa lebo na ndani kuna studio. Mipango ya Mbosso kuja kutoa lebo na studio iko vipi? Au kuna kitu ambacho unakifikiria baadaye au ndo hauwezi kutoa lebo?
Bado, yani bado bro, sitaki kukudanganya.
Sawa, turudi kwenye maisha mengine. Lebo ya WCB sasa hivi mmefululiza ngoma nyingi sana. Zuchu katoa ngoma.
Faisal.
Mbosso katoa ngoma, Rayvanny katoa ngoma, Diamond naye huyu naye anakuja kutoa ngoma. Awisi mnakuja kupandiana kwenye ngoma, labda ngoma
Nilikuwa namjibu jamaa mwanzo ulikuwepo hapa, ulikuwa unanisikia. Wasanii wa WCB, kila msanii ana fan base yake. Ukiachilia timu kubwa ya WCB ambayo inatupenda sisi wote, kila mtu ana watu wake ambao wanampendaga tu, bwana mimi namsubiri Rayvanny tu atoe goma lake. Kuna mtu anamsubiri Lava Lava, Lava Lava Bite Gang hajatoa jiwe. Kuna mtu anamsubiri Zuchu, kuna mtu anamsubiri Mbosso, mwingine anamsubiri Diamond, kila mtu ana fan base yake. So sisi hata tukitoa nyimbo wiki moja, nyimbo 8 au 100, hakuna kinachoitafiria chochote. Trust me.
Hongera kwa kuwa msanii wa kwanza kupata ubalozi chini ya lebo ya WCB Wasafi.
Asante sana.
Na hii ikawaamsha hata wengine kuja kupata ubalozi. Zuchu pia akapata ubalozi design kama hiyo. Kuna swali ambalo natamani kujua, ubalozi gani ambao hauwezi ukaufanya au ukaupokea, katika misingi gani ambao hauwezi ukapokea?
Kama wako makubaliano mazuri na management, hilo la kwanza. Labda kuna ubalozi unanitaka mimi na anaanza kana hela nyingi wakaongea, lakini ikatokea kwamba management wakaona hili ni tatizo, tunaachana nalo. Kuna ubalozi wengine inaweza ikawa ni bidhaa ambayo ipo inafanyika, lakini ikawa inaleta tatizo kwenye jamii au ikawa inaleta haina maadili mazuri sana kwenye jamii, siwezi kudili nayo bro.
Kupitia ukurasa wa Marioo alimpost Aslay na kusema kwamba ukimtoa Diamond pamoja na Alikiba na watu kama wengine, mfalme wa kizazi hichi cha kwenu ni Aslay. Ni Marioo ni mmoja ya mshikaji wako ambaye mpo kwenye ukaribu kwa design hiyo. Ile kauli kwako ulichukulia vipi?
Yuko sahihi kwa sababu vijana wengi ambao tumefanya mziki hususan umri wetu tulianza kumuona Aslay. Aslay unajua ni mkubwa kwenye mziki. Aslay ana muda mwingi, yani kwa haraka haraka hapa anaweza kana anafikisha hata miaka 8 au miaka 9 kwenye mziki. Sasa wote tulianza kumuona Aslay. Tulipomuona Aslay na sisi tukaanza kuimba, tukaingia kwenye nani. Kwa hiyo ni msanii mkubwa. Si wengine tu tumepata nafasi, Mungu kajalia, tumetoa my song, tunapendwa na sisi tumekuwa wakubwa. Ila sio wasanii wetu wa muda mrefu. Ila Aslay ni msanii wa muda mrefu sana.
Sawa. Moja, tukiangalia muonekano wa Diamond, ana almasi humu nini? Madhahabu, na Marioo pia ana dhahabu. Haujawahi kufikia kutengeneza muonekano wa meno?
Bado sijafikiria tu. Unaweza ukakaa na Dulla Makabila akaja kukusimulia kesi ya mapenzi afu ya kitoto. Sijui unanielewa? Sasa watu kama sisi ambao tushakutana na mishale mingi, stress nyingi, mtu akikupa kesi ya kitoto unaona yeye Mdula una akili, unanipa kesi ya kitoto. Fumania, umizwa kweli. Chapo tukio eti. Yani yule ana mwambieni Dula niache kwanza. Na mimi nishai kumuelekeza sana Dula, afu kwa sababu yeye kakosea kuniongelea hivyo vibaya, acha na mimi nimwambie ukweli, kinachomponza Dula anapenda slope. Yaani yeye ni mahusiano afu anataka alelewe. Haiwezi kuwa hivyo. Tafuta mwanamke ambaye wewe unamkidhi haja zake, naye anakukidhi haja zako, mnapendana. Unataka eti uteleze tu kwa wanawake? Dula mtu mzima wewe, jiheshimu.
Kwa mujibu wa kauli yako kwamba Aslay nani Mbosso ushawahi kufumania?
Ashatokea ambao tushafumania sana huko nyuma. Unyama ni uzazi mtupu.
Na ikawaje baada ya kufumania?
Fresh tu tunaishi yani hatuna habari, tunakufumania, tunamalizana naye, tunarudiana naye. Mimi yani ni kiufupi mimi nishakomaa. Yani wewe mimi yani naonaga fresh, yani na enjoy maisha tu yani. Burudani. Bwana kizazi sana.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.